Wasemao walisema ya kwamba baada ya kisa mkasa, baada ya chanzo kitendo. Siku ambayo watu wa Maasai Mara comrades walingoja kwa hamu na hamumu, hatimaye imeweza kuwadia. Siku ya kupiga kura, siku ya kukata na shoka, siku ya kujua mbivu na mbichi. Hii ilikuwa sio hafla ya ghafla, ni siku ambayo ilikuweza imetarajiwa kwa matarajio makubwa. Wajua wasemao husema ya kwamba siasa mchezo mchafu, wanaovuliwa nguo hakuna kuchutama, na ila kuna wale walio na kura ya maoni ila kura hawaioni. Nyuma yangu unaweza kuona ya kwamba kuna wapiga kura wengi katika hafla hii kuweza kuhakikisha vinara almaarufu delegates wanaenda kupata hizo kura. Tunaenda kuungana na baadhi ya wapiga kura na hata wale vinara ambao wanaweza kugombea, na nyuma yangu tunampata comrade mmoja, anaweza labda kutuambia kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Dorothy.
Okay, Dorothy. Wewe ni mwanafunzi wa mwaka ngapi?
Mwaka wa kwanza.
Okay, mwaka wa kwanza. Haya basi, labda swali la kwanza, una matarajio yepi kutokana na hafla hii ya uchaguzi siku ya leo?
Okay, from this election, we expect a peaceful election first. Tusikuwe na visanga ka last year, watu wasiende home. Like they just conduct a peaceful election, iishe poa and hata kama sisi ni comrades na njia inaeleweka, tunakula pesa, but tukifika huko ndani we choose good leaders because after all sisi ndo tuta benefit. Tukichoose bad leaders, sisi ndo tutasuffer from their leadership because benefits mingi na venye watarule sisi as students and them as their leaders, sisi ndo tutakuwa affected. So hata kama tunapenda pesa, mtu ako na pesa tujakataa, tuko na njaa, tutakula pesa, but after all tukienda huko ndani we choose good leaders so that we will benefit from the leadership.
Okay, labda swali la mwisho Dorothy, unaweza kuwapatia comrades ujumbe mgani kutokana na siku ya leo uchaguzi? Utawaambia nini comrades wenzako ambao wanakutazama?
Mi nitawaambia like wenye watachukua, congratulations to them, na wenye watashindwa tukubali the results of the elections. Alafu hakuna kupigana, watu wasipigane, tupendane na tukubali watu wenye watashinda, to accept them as their leaders, and we also give them support so that they can deliver their leadership the way wame promise. Tuwape time wa deliver what they have promised, and also we accept them. That's all I can say.
Okay, asante sana Dorothy. Pia kando yangu kuna kinara mmoja ambaye anagombea hafla hii, labda atatuambia jina lake, matarajio yake ni ipi, ana yale ambayo ataweza kutimiza kwa comrades mara tu atakapoingia kwenye debe. Labda jina lako unaweza kutuambia?
So kwa majina naitwa Velistine Mora.
Songa, songa.
My name is Velistine Mora. Mimi I'm one of the vying delegates huko ndani. Leo ilikuwa siku yetu, eh? There's a lot of pressure huko ndani.
Okay. Na labda unaweza kutuambia unasimama na chama kipi, na ni sehemu gani ambayo unataka uweze kuteuliwa na comrades?
Oh, chama ni CDF, chama ni moja, hata nyinyi mna.
Sawa, labda basi comrades ambao umesema unatarajia waweze kukupigia kura, unawaahidi lipi mara tu utakapoingia kwenye afisi?
Okay, most of them nishawaongelesha, but I have a lot of manifestos and one of them is representing my department. Mimi kama delegate nikishachaguliwa sitakaa tu, sitatulia. Mimi I'll be their voice, I'll speak for them. Yeah, they know that.
Asante. Pia tumeweza kupatana na kinara mwingine mmoja ambaye tutakuwa tukimuuliza maswali moja kwa moja jinsi ambavyo uchaguzi huu unaendelea. Labda unaweza anza na kutuambia jina lako.
Okay, mi kwa majina naitwa Felix Masai.
Okay.
Yeah.
Felix Masai, wewe pia ni mgombeaji katika uchaguzi huu.
Yeah.
Je, unawania kitengo kipi?
Okay, nawania the legacy seat pale MFC department under School of Arts.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa sana, labda unaweza kutuambia matarajio yako ni yapi kutokana na uchaguzi huu?
Okay, according to me, I've worked my best to ensure that I'm going to carry this thing. Sasa na mimi kabisa nawaaminia my supporters nikijua kwamba naenda kupita na hii kitu leo before tufike majioni, mshindi atakuwa amejulikana na natumai na niko na matumaini makubwa kabisa. Yeah.
Sawa sawa, asante na kutakia kila laheri katika yote.
Yeah.
Asante sana kwa kuungana nasi.
Shukrani, shukrani pia.
Na jinsi ambavyo umeweza kuona ya kwamba tumekuwa na baadhi wapiga kura na pia wale vinara, huku ikiweza kubainika waziwazi ya kwamba vyama viwili, kile cha ulinzi wa Comrades almaarufu jeshi la ulinzi wa Comrades almaarufu CDF na ile umoja wa sauti ya Comrades almaarufu VOCA, ambao ndo anaweza kutamba. Tutajua mbivu na mbichi. Ungana nasi hapa ndani, humu ndio nyumbani, tukuletee posho za burudani. Jina langu Benjamin Mwangi, mwanahabari wako wa kila wakati. Asante.